Kwa sasa naweza nikasema kwamba hakuna kutulia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya siku tatu ama siku nne unajikuta tayari una mchezo mwingine. Hii yote ni kwa ajili ya kuendelea kujipambania. Tunafahamu kwamba kila timu inafahamu nini hasa ambacho walikuja kukitafuta ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mpaka sasa hivi mbio za ubingwa naweza nikasema kwamba zimekaa dilema. Hakuna ambaye anajiamini kwamba atakwenda kubeba ubingwa moja kwa moja, si Simba, si Yanga wala Azam ambaye anaweza akaamka na kusema kwamba mimi ni bingwa kulingana na namna ambavyo alama zilivyo. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba tunafahamu kesho wapo pale mjini Arusha kwa ajili ya mpambano dhidi ya Coastal Union, na kwa upande wa kocha Fadlu Davids ameandaa jeshi lake lote kwa ajili ya kwenda kung'ang'ania alama tatu ambazo zinaweza zikamweka kwenye nafasi nzuri pia ya kuendelea kupambania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Kabla sijakwenda kukutazamia hapa wachezaji ambao wameorodheshwa, hawa ni baadhi ambao wamesafiri kuelekea huko Arusha kwa ajili ya kwenda kung'ang'ania alama tatu, na kwa upande wa mwalimu Fadlu Davids tayari ameweza kuwaorodhesha wachezaji ambao watakwenda kuwatumia kwenye mchezo huo. Kabla sijakwenda kukutaarifu hapa, nikukumbushe tu hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu sana tuweze kuangazia wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo, yupo Musa Pinipini Kamara. Tunafahamu ni mmoja golikipa ambaye amejengea sasa, naweza kusema kwamba amejengea ufalme kwenye upande wa magolikipa ndani ya ligi Tanzania Bara kulingana na kile ambacho anakionyesha. Lakini pia golikipa Ali Salim naye pia ni moja ya golikipa ambaye atakuwepo kuelekea kwenye mchezo huo. Ya maana kwamba kwa upande wa mwalimu, yeye ndiye ambaye ataamua nani aanze kwenye kikosi cha kwanza. Kama ambavyo tunafahamu siku zote za karibuni Pinipini Kamara ndiye ambaye amekuwa kipa nambari moja. Lakini pia kwenye upande wa mabeki ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Coastal Union, yupo Shomari Kapombe. Kwa upande wa Shomari Kapombe tunafahamu ni moja ya beki ambaye amekuwa ni kitasa kweli kweli ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Kwa upande wa Mohamed Hussein tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu wa hali ya juu. Lakini pia Valentino Nouma naye pia ni moja ya beki ambaye yupo kwenye orodha ambaye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo wa siku ya hapo kesho. Wakati huo pia David Kameta Duchu naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao wameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Wakati huo pia Abdulrazak Hamza beki wakati huyu naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Chamou Karaboue naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, pamoja na beki Hussein Kaz ndio ambao wameorodheshwa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union hapo siku ya kesho. Lakini pia nikipanda moja kwa moja kutazama viungo ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo ni pamoja na Debora Fernandes ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watahusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia yupo Yusuf Kagoma naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watatumika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Tunafahamu kwa upande wa Yusuf Kagoma namna ambavyo amekuwa na utulivu wa hali ya juu. Wakati huo pia Fabrice Luamba Ngoma naye pia ni mmoja ya wachezaji ambao watahusika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho mbele ya Coastal Union ya pale mkoani Tanga, lakini mechi inachezwa pale Arusha. Lakini pia kiungo Jean Charles Ahoua naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo hapo kesho. Jean Charles Ahoua tunafahamu ni moja ya kiungo ambaye amekuwa ni mtulivu wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo ya pembeni watakaohusika ni pamoja na Elie Mpanzu. Kwa upande wa Elie Mpanzu tunafahamu namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Dennis Kibu naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao wameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watahusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Awesu Awesu naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Wakati huo pia bwana mdogo Ladack Chasambi mwenye kipaji cha hali ya juu kwa mechi za hivi karibuni, tunaona namna ambavyo kwa upande wa Simba wanafurahia kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi cha Simba. Bwana mdogo Ladack Chasambi ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni wa kiutofauti zaidi. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la washambuliaji ambao watakwenda kuhusika, yupo Steven Mukwala.
Tunafahamu kwa upande wa Steven Mukwala, mmoja ya mshambuliaji ambaye akipata nafasi kuna kitu hasa ambacho anakionyesha. Wakati huo pia Leonel Ateba Mbida naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, bila kusahau Valentino Mashaka naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watahusika kuelekea kwenye mchezo huo.